Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka na unameremeta kutoka kwa mkurugenzi wa mji. Pia nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge kimkoa, kitaifa wakiwa na afya njema wakiongozwa na ndugu Sahili Nyazabara Geraruma. Pia nakiri kuwapokea wakimbiza mwenge kimkoa 6 wakiwa na afya njema. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha takriban kilomita 81.1. Utatembelea miradi 12 yenye gharama ya bilioni 2.2.
Kazi kubwa ya Mwenge wetu wa Uhuru mnayoiona, mbali na mambo mengine, ni kusimamia utawala bora, lakini pia kuzindua na kukagua miradi yetu ya maendeleo ambayo serikali inatumia fedha nyingi sana kuweza kuhakikisha kwamba inatoa huduma stahiki kwa wananchi. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe wa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Mwenge wa Uhuru ni jicho la Mheshimiwa Rais katika kuangazia maeneo mbalimbali ya namna gani utawala bora unavyotekelezwa, utii wa sheria na jinsi gani wananchi wanavyopewa huduma, ikiwa ni pamoja na fedha nyingi zinazotengwa na serikali katika kwenda kuwahudumia wananchi zinavyopelekwa kule chini katika ngazi zetu za chini kabisa. Mwenge wa Uhuru unapita katika kukagua na kuhakikisha ubora wa miradi na thamani ya fedha ambayo imewekwa na serikali yetu chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu, anawapongeza na anawasalimia sana sana sana. Anawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini pili, kwa ujumbe wa Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo mwenye mwenge huu, anawasalimieni sana pamoja na makamu wa rais. Lakini shughuli hii niwaambie ndugu zangu, tusifanyie mzaha hata kidogo. Tuko serious katika kuhakikisha Mwenge wa Uhuru unatekeleza azma yake na sababu yake na falsafa yake ya kuasisiwa kwayo. Kwa hiyo tunachungulia na kuangalia kila hatua na tunasimamia kwa wivu mkubwa kuweza kuhakikisha kwamba kile wanachokifanya ndio kiwe kile walichotumwa na Mheshimiwa Rais, kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wote wanakuwa salama, lakini pia thamani ya fedha inaonekana katika miradi na huduma zinazoenda kwa wananchi. Lakini pili, niwapongeze sana vijana wetu hawa sita wakiongozwa na ndugu yangu Zahili Galaluma, ambapo wameweza kutoka mkoa wa Njombe ulikozinduliwa Mwenge, wamemaliza Ruvuma, wameingia Mtwara na sasa wako mkoa wa Pwani. Niwapongeze sana kwa kazi kubwa. Mpaka hapa tayari wamekwisha fanyia kazi na kupitia miradi 284. Wapigieni makofi mengi sana. Na miradi hii 284 ina thamani ya shilingi bilioni 69.2 mpaka tarehe ya jana ya tarehe 6 mwezi wa 5. Pigeni makofi mengi sana. Lakini katika miradi hiyo walioizindua 284 na thamani ya fedha bilioni 69.2 ni wametumia siku 36. Wapigieni makofi, hawapumziki, hawalali, mnaona wako kazi kazi. Kazi iendelee. Katika kipindi hiki, katika miradi hiyo ambayo wameipitia katika mikoa hiyo, ipo miradi tunatambua iliyokutwa na kasoro ndogo ndogo. Mwenge wa Uhuru umetoa maelekezo, na mimi ninawasihi na kuwataka mamlaka zote katika maeneo ambayo mwenge umekuta kuna dosari ndogo ndogo na wakatoa maelekezo ya marekebisho, zirekebishwe haraka ili wananchi waweze kufaidika na miradi hiyo na huduma iendelee. Kwa hiyo ni agizo langu kwa nchi nzima, kwenye maeneo yale ambayo yatakutwa na kasoro ndogo ndogo, marekebisho yafanyike haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nazitaka kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, mamlaka za mikoa na wilaya, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kusimamia maelekezo ya Mwenge wa Uhuru. Lakini pili, kwenye maeneo ambayo miradi imekutwa na dosari kubwa na maelekezo yametolewa, ni sihi na kuitaka mamlaka yetu ya TAKUKURU, chombo cha kupambana, kudhibiti na kupambana na rushwa, waingie mara moja katika kuhakikisha wanafanya ufuatiliaji wa haraka na wa muda kwa yale ambayo yatachukuliwa haraka hatua yachukuliwe hatua ili huduma ziendelee, na yale ambayo yatahitaji mpaka hatua ya mwisho Basi kwa mwitifaki zile zile za Mwenge hatua zitachukuliwa, lakini ninazitaka sasa mamlaka hizi za TAKUKURU ngazi za wilaya, mikoa na hata taifa kuchukua hatua haraka sana pale ambapo maelekezo ya Mwenge wa Uhuru yametolewa.
Huu wanaoenda nao, ninaamini kabisa kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye ripoti ya CAG ya mwaka unaofuata. Wanafanya ukaguzi vizuri, wanatoa ushirikiano mzuri, na sisi tunaamini kwamba tutajifunza, kwa sababu nilikuwa nao Kibaha mji na leo niko nao Kibaha DC. Ninatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais na wizara. Ninaamini kabisa kutaleta mabadiliko makubwa sana kwa kazi wanaofanya vijana hawa, na inatoa uthibitisho kwamba vijana ndio wanaojenga nchi. Kazi wanaofanya vijana hawa Wakimbiza Mwenge kitaifa, ninaamini kabisa italeta.
Sasa Mwenge wa Uhuru unatoa maagizo. Jambo la kwanza, ule ukuta ule kuanzia sasa hivi, yani sasa hivi ninavyogeuka, sijui ndio engineer, sijui ndio fundi, sijui ndio nani, kiongozi gani, atafute mtu ule ukuta pale urekebishwe. Ule ukuta pale ukarekebishwe sasa hivi, maana ile ni dangerous. Naweza nikaondoka tu mtu kapigwa tofali pale, ikarekebishwe pale. Haya, hizo PVC zianze kufungwa, ziwekwe. Hizo fascia board zilizopinda upande wa kule nyuma zitolewe. Na vile vitasa ni karibu milango yote. Sio vilivyowekwa, vitolewe vyote, viwekwe vingine vinavyotakiwa kuwekwa. Na nipate taarifa sambamba na vielelezo juu ya swala zima la urekebishaji wa hilo nani, wa hayo madarasa. Taarifa hiyo nipate ndani ya siku 3 kuanzia leo. Mrekebishe, nipate hayo marekebisho. Maana mnafanya mauzembe. Yaani ni uzembe tu ambao una kichwa la miguu. Huwezi kuniambia watendaji hawatoshi. Hawatoshi watendaji watu chungu mzima halmashauri hii. Si uagize hata mwalimu aende. Hii shule ina walimu wangapi? Tuma hata mwalimu afuatilie kule. Hapo unaniambia watendaji. Kwani watendaji ni watu gani? Labda mimi ndio sijui maana ya utendaji. Watendaji ni watu gani? Mnisaidie kujibu hilo swali. Viongozi wamekaa kimya, hawataki kujibu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa maelekezo hayo yaliyotolewa na Mwenge wa Uhuru, na kwa sababu mradi tayari ushakamilika, japo ndio hizo kasoro ndogo ndogo, Mwenge wa Uhuru unaridhia kuzindua madarasa